Sasa option unayo moja tu mama ilobaki.
Sasa ungemwacha baba.
Nadhani option ni moja tu. Uweze kumkomboa mwanao. Timiza masharti nilokuambia. Lete hicho kiasi cha hela nilichokuambia.
Haya baba,
La sivyo naweza nikampeleka mbali kuliko hata hapo ulipomuona. Na nimekuonjesha tu asali kwenye kisoda. Uweze kuilamba yote yote.
Jamani mwanangu mimi jamani.
Fufu wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu, la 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 la.
Wo fufu wana visa sana, hao wajukuu.
Karibu sana.
Fufu wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu, la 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 la
We fufu hao wajukuu wana visa.
Karibu sana.
la la la.
Safi sana. Nimekuita mara nyingi sana, ila umeshindwa kuitikia wito wangu. Ila leo umekuja, afadhali umekuja. Hapa kuna mama ana matatizo. Ana matatizo makubwa sana. Kuna masharti nimempa ameshindwa kuyatimiza. Nilimwambia alete shilingi ya kwanza kutengenezwa Tanzania yenye mwaka 2025. Ameshindwa. Nikamwambia pia amlete mlemavu ambaye ulemavu hakuzaliwa nao. Ameshindwa pia. Nikamwambia alete shilingi milioni 1. Akasema sawa.
Huko kwanza yote tuyaache. Hapo kwenye pesa. Hapo ndo uzidi kukazia kazia. Milioni 1. Aha. Hapo kwenye milioni 1 hapo ipo vipi?
Kwenye hiyo milioni 1 mimi nachukua 150,000 tu, iliyobaki utachukua wewe.
Kwenye milioni 1 unachukua shilingi ngapi?
Nachukua 150,000 tu, iliyobaki unachukua wewe.
Kwa hizo nyingine zote za kwangu mimi.
Zote unabaki nazo wewe.
Sawa. Ila hapa nitaweza kuitikia kwa sababu pesa, ukishapokea pesa ni nzuri. Ila hiyo kazi yake kuifanya.
Tena makubwa makubwa haswa.
Makubwa yapi?
Ili swala la kumpeleka Lista Kisakoni naona linanishinda.
Limekushinda? Sasa na halichowezekana kivipi?
Kwa sababu leo nimekutana na yule mzee, mzee Fufu. Maneno aliyonitolea.
Wewe unanichekesha. Sasa mpaka nikutolea maneno makali wewe Rozari ulikuwa una.
Hiyo rozari nilikumbuka hata ndugu yangu. Yaani nilikimbia, sijui hata rozari yenyewe ilikuwa wapi.
Kwa hiyo unamuogopa yule mzee.
Unasema nini wewe? Kwa hiyo wewe muogope. Mzee ana maneno makali, anatisha kwanza. Kanitolea maneno ya vitisho na kaniambia nikiendelea tena kufuatilia hili swala yatanikuta makubwa.
Lakini kumbuka wewe ndio ulompeleka Salma pale. Na ukisema usiende itaonekana kama umemtelekeza Salma pale.
Hapana. Lakini uliniambia nikae chini na kufikiria mara mbili mbili kabla sijachukua maamuzi. Mimi mrejesho wangu ndo huo. Naona hili swala linaenda kunishinda. Maana siku atakuja kuniua yule mzee. Live hivi najiona.
Hata kama ila na wazo.
Selemango na Vijinongwalu wamekuona. Pete, ondoa wasiwasi kuhusu hilo.
Kazi mzito hiyo ya kumpata mlemavu. Na afu yote tisa. Kazi mimi naweza kufanya. Ila unakumbuka ile kazi ulioniagiza kukuletea mtoto wa njiti. Nilimleta vizuri, baadaye kwaja kunibidua kichwa chini, miguu juu. Sikupata chochote. Sasa na kazi hii sio naifanya, baadaye unakuja kunigeuka.
Tumefanya vingapi vizito na tumefaulu. Ulimleta mtoto njiti hapa na kafara ikaenda kama tulivyotaka. Unashindwaje hili? Alafu na ufanyi kwa nguvu zako. Selemango na Vijinogwaru ndo wamekuona. Oh.
Sawa. Sio kama na wasiwasi.
Una wasiwasi na mimi?
Hapana, sio kama na wasiwasi kwa sababu wote tupo kazini. Wewe upo kazini na mimi nipo kazini. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo kila mtu anapambania kazi yake.
Una wasiwasi na mimi? Una wasiwasi na mimi?
Hamna, sio kama wasiwasi, najishuku.
Unanikosea. Unaongea maneno hayo mbele ya Selemango, mbele ya Vijinogwaru.
Sio kukukosea. Kila mtu anapambania kwenye kazi yake. Wewe upo kwenye kazi yako na mimi nipo kwenye kazi yangu. Lazima nijitahadhari kabla ya hatari. Kazi ya kutafuta mlemavu sidhani kama nitaweza.
Vete, utaweza na kuhakikishia. Hujawahi kufeli. Na kwa nguvu ya Selemango na Vijinogwaru utafaulu.
Ngoja tuone.
Wazo gani?
Kwa nini usirudi kwa yule mtaalamu?
Hilo kweli wazo. Ndio maana nakupenda rafiki yangu.
Yaani inabidi urudi kwa yule mtaalamu aende akakuelezee kinagaubaga.
Basi sawa. Nitafanya hivyo.
Ila Lista.
Basi kama hamna hata vijuisi niletee hata maji.
Haya.
Hapana mzee Fufu. Mimi sijamwambia chochote, haki ya Mungu tena. Kweli sijamwambia chochote. Nisamee mzee Fufu. Hapana, nisamee mzee Fufu. Nisamee, mimi sijamwambia chochote. Nisamee mzee Fufu. Mimi sijamwambia chochote.
Wewe usta vipi? Mbona unaweseka hivi?
Hamna kitu.
Hamna kitu na kati mimi nakuona kabisa wewe unavyoweseka mpaka shida ni nini?
Haujaona chochote?
Bana mimi sijaona chochote. Hapo bado uliniagiza maji.
Hamna. Nitakunywa siku nyingine. Acha niondoke.
Kwa heri. Makubwa.
Yaani wewe unakuwa uelewi kwa sababu gani? Eh? Elewa basi.
Bro.
Ngoja. Vipi?
Samahani kidogo. Niko naomba ni support.
Kwa hiyo ni mlemavu kabisa. Kwa hiyo huku ndo nyumbani kwenu?
Naishi huko.
Basi haina shida. Acha mimi nikupeleke.
Sawa.
Na aliniambia nikiendelea kufuatilia haya mambo kitanikuta kikubwa.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu kidogo.
Umeona sasa? Hivi vyote mimi navimiliki. Sasa sikiliza. Ukiendelea kuwa mkaidi nitakufinya. Nitakufinyanga finyanga. Chinga na nusu wewe. Toka.
Sasa ukisema tena usiende kule Kisakoni, sitaonekana kama umemtelekeza tena Salma.
Krista, najua unateseka na huyo unayemtegemea muda si mrefu atanyosha mikono juu. Na maanisha atashindwa hii vita, ila hauna namna ya kuteseka kwa ajili ya Salma. Ila hivi punde utaondokana na hiki kifungo.
Oya brother, vipi? Kama kawaida. Harakati vipi? Sema nini? Hapa kuna niseme kama nimepotea, sijui kuna jamaa nilikuwa namuulizia ni mlemavu.
Ah, huyo ni bwana Mkweche huyo. Anakaa nyumba ya kwanza hapa, ya pili inayofuata ndio kwao.
Ah. Kwa hiyo huku nilikuwa napotea.
Nyumbani huko anaenda kupotea huko.
Ka nyumba ya kwanza ya pili. Yaani Mungu Bwana, yani bila kukutana na wewe sasa hivi ningekuwa nimezidi kupotea. Ila sio mbaya, tunaweza tukaongozana ukanifikisha sehemu. Maana huku nilikuwa napotea tena.
Haya.
Imekuwa vizuri kweli kukutana hapa.
Fufu wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu, la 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 la.
Wo fufu wana visa sana, hao wajukuu.
Fufu wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu, la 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 la.
We fufu hao wajukuu wana visa.
Huyo mpeleke ndani kwanza, alafu wewe uje hapa mara moja. Vizuri sana. Sasa ulikuwa na wasiwasi wa nini?
Wasiwasi lazima nikupo nao, lakini kwa kuwa nimetanguliza jina langu la Pete, na ndio maana kazi ikawa nyepesi.
Ndio maana mimi nimeona bora kukupa huo mchongo. Tuachane na hayo, tusipoteze muda. Mzigo wako nikupe nisikupe?
Ah, mzigo wangu nipe.
Nikupe.
Nipe. Mimi napokea kwa mikono miwili.
Mzigo wako ni huu.
Hapa sawa, maana kazi ilikuwa mzito, lakini kwa uwezo wa Mungu na kulitaja jina langu Pete, kazi imekuwa nyepesi.
Mikono miwili sawa, ila sema asante Selemango na vijino ngwalu.
Selemango la Vijinongwalo na mimi
Usihesabie hapa. Na njiani ukisalimiwa usiitikie. Ukiitikia huo mzigo unarudi kwetu. Safari njema.
na sio kuhesabu tu, nikienda kuhesabu kama haijatimia narudi tena hapa.
Fufu wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu, la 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 la.
Wo fufu wana visa sana, hao wajukuu.
Fufu wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu, la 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 la.
We fufu hao wajukuu wana visa.
Nilikupenda kwa dhamira, mapenzi yetu yaweke, sikutaka kuweka hamira, Ili yaje yafutuke. Tulipotoka mimi nawe, nilikwambia nakupenda, sikujua mwishowe yatanitoa udenda. Oh, yatanitoa udenda. Yanaweza kunitenda, ila wajukuu hawakujua mapenzi. Tatizo wajukuu hawakutaka kuyaenzi mapenzi ya
Selemango. Ewe Selemango, hiki tunachokifanya hiki kwa nguvu zako. Naomba utusaidie,